Ndiyo, inatajwa kwamba matokeo ya juzi ambayo waliyapata Young Africans kwenye mchezo wa kimataifa yaliwashtua wachezaji wa Yanga wakiongozwa na Patrick Sibomana ambaye walilazimika kuweza kukutana faragha chumbani kwa dakika kadhaa baada ya mchezo huo kumalizika. Lakini habari zinasema kwamba Jumapili walikuwa na kikao kizito cha pamoja na kocha mkuu Mwinyi Zahera, huku mkakati ukiwa ni mbinu za kuweza kupindua matokeo ambako watakwenda ugenini kucheza dhidi ya Township Rollers. Shujaa wa Young Africans kwenye mchezo uliopita, namzungumzia winga wa kimataifa Patrick Sibomana ambaye amekuwa na kasi ya hali ya juu na kupachika mabao akifunga mabao 8 katika mechi 9 ambazo mpaka sasa Young Africans imeshaweza kuzicheza. Kabla ya kufunga kwa penati na kusawazisha kunako dakika ya 86, Sibomana raia kutokea pale nchini Rwanda ambaye alikosesha Yanga penati ama penati ya kwanza ambayo alikosa baada ya beki Vicente Nato kushika mpira akiwa ndani ya boksi na penati hiyo ikapanguliwa na kipa wa Rollers. Awali bao pekee la Rollers ambalo lilifungwa na Sarameng kwa shuti kali kunako dakika tu ya 7 baada ya kuwatoka mabeki wa Young Africans akiwa ndani ya boksi. Yanga wakacheza kwa mchezo huo wakiwakosa zaidi nyota wao 6 ambao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo vibali vya kazi ama leseni za kuweza kucheza kwenye michuano hii ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Kikosi hicho ambacho kilikuwa hakina nyota kama Kevin Patrick Ondani, namzungumzia Cotton, Juma Abdul, Andrew Vincent Dante, kipa namba 1 Farouk Shikalo, David Molinga ama Farkao, Abdulaziz Makame pamoja na Maibini Kalengo, ambapo wenyewe wana shida za kuchelewa kwa leseni ama leseni zao zimeweza kucheleweshwa. Hapa namzungumzia Farouk Shikalo, lakini David Molinga pamoja na Maibini Kalengo na wengine ambao leseni zao zimeweza kucheleweshwa. Mashabiki wanaamini juu ya kupindua matokeo ugenini, kwani huko watakuwa na jeshi lao lote wakiwemo wachezaji ambao hawajacheza kwa sababu mbalimbali ambazo zilikuwepo. Hata hivyo, kwenye mechi hiyo ya Yanga walipata pigo baada ya beki wao chipukizi mwenye kasi Paul Godfrey Boxer kupata majeraha ya misuli na kuondoshwa uwanjani akiwa kwenye machela katika dakika karibu 60 za mchezo ambao ulipita. Timu zote ziliweza kucheza zaidi katikati ama eneo la katikati ambapo kulikuwa na wachezaji wengi, lakini kipindi cha pili Mwinyi Zahera akaamua kuweza kuwasisitiza wachezaji wake wahamie pembeni ili kuweza kutengeneza matokeo na kutumia faida ya uwanja wa nyumbani. Zahera anasema hivi, mechi kama hizi ni muhimu sana kushinda nyumbani, lakini hata matokeo ya sare ni mazuri. Hakuna aliyeshinda, sisi tunakwenda kujipanga na ninaamini kwamba tukitumia mechi hiyo ijayo tutashinda hata mabao mawili na kuendelea, ili mechi anasema kwamba iko wazi sana. Sasa ngoja nikukumbushe kikosi cha Yanga kilichopita na ujumlishe na baadhi ya wachezaji ambao sasa kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba watakuwepo kwenye mchezo ujao ama tayari masuala yao yameshashughulikiwa, ikiwemo ishu ya leseni, kuchelewa kwa leseni kutoka pale CAF ambao wamechelewesha leseni za baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na kikosi cha Yanga. Kwenye mchezo uliopita golini alikuwepo Metacha Mnata, lakini mabeki walicheza ni Paul Godfrey Boxer, lakini alicheza Muharami Isa maarufu kama Marcelo, lakini pia alikuwepo Ali Mtoni Sonso pamoja na Lamine Moro. Katikati ama kwenye upande wa viungo alikuwepo Papi Kabamba Shishimbi, Mohamed Isa Banka, lakini pia Mapinduzi Balama, huku safu ya ushambuliaji iliundwa na Patrick Sibomana na Papi Sadney Urikhob pamoja na Juma Balinya. Huo ni kwenye mchezo uliopita. Sasa je, mchezo ujao utakuwaje? Na Hivi ambavyo mashabiki wamekuwa wakiomba ama wakitamani sana kuwaona baadhi ya wachezaji wakiwemo Issa Bigirimana pamoja na Maybin Kalengo wakicheza kwenye kikosi cha kwanza. Je, tutawashuhudia au ni vipi? Hebu andika maoni yako ama mapendekezo yako, ni yapi ambayo ungependa kuweza kuona kikosi cha aina gani ama wachezaji wa aina gani ambao wangeweza kucheza kwenye mchezo ambao unafuata. Tuandikie tu, alafu mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Baki na mimi Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever kupitia hapo Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, lakini pia nikukumbushe ukishabakia ubonyeze tu alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu. Kushana ndugu yako, rafiki yako na mtoto wa karibu ni ruksa, sio dhambi kabisa. Una biashara, una bidhaa na hujui wapi pa kuweza kufanya promotion, nikwambie kwamba jibu lako ni Voice Kitaa TV. Karibu tuweze kufanya matangazo ya biashara kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie tu kwa mawasiliano kupitia kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kunifuatilia. Wakati mwema.